Mchambuzi wa soka kutokea kituo cha EFM Dar es Salaam, Jemedari Saidi Kazumari ameonekana kusikitishwa na tukio la mgombea urais wa nafasi ndani ya klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Saidi ambaye amekwenda kufanya mahojiano na kituo cha Wasafi FM katika siku ya leo, ambapo ameambatana na kombe la Young Africans ambalo amelichukua katika msimu wa mwaka 2021 2022. Jemedari Saidi Kazumari anaandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba tukisema tunaonekana wabaya au tuna chuki, mgombea ameenda kuomba kura akiwa na kombe la ubingwa. Kwa hiyo club imetoa authorization kwamba huyu ndio rais na sio mgombea. Kama hivyo ndivyo, manake wale aliowataja akiwaombea kura jana ama kuongozana nao wamebarikiwa na club. Huu uchaguzi una ukiukwaji mkubwa sana, ila kwa kuwa tu watu wengi ni waoga na wanaishia kusema pembeni. Jemedari anaendelea kuandika kupitia kwenye Instagram account yake, anasema kombe ni mali ya club, haipaswi kutumika na mtu mgombea mmoja katika kutafuta namna ya kuingia madarakani. Hata kama uko peke yako, inawezekana bado wapiga kura wangeweza kupiga kura za hapana. Unaenda na kombe ili kuonyesha nini? Jana nilimsikia afisa mhamasishaji kwamba hajaenda kwenye kampeni za marafiki zake kwa kuwa yeye kama sehemu ya secretariat hawapaswi kuwa na upande. Busara hiyo hiyo ya secretariat ingetumika kumnyima kombe mgombea, ila kwa kuwa tunaishi kwenye nchi ambayo uchawa ndio kila kitu, tunaona jambo la kawaida tu. Jemedari anasema huwezi kuelewa hii kama akili yako inatosha kuingia chooni ukatoka hujajichafua. By the way, ameandika Jemedari Saidi Kazumari kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Lakini Jemedari hajaishia hapo. Ameandika taarifa ya mgombea wa kiti cha makamu wa rais Young Africans Bi Suma Mwaikenda, ambaye inaonekana kama vyombo vya habari havijapata mwitikio mzuri zaidi wa kwenda kumuunga mkono. Jemedari anasema ukiona mwitikio wa wanahabari kwa mgombea kiti cha makamu wa rais wa Yanga Bi Suma Mwaikenda leo pale makao makuu ya club na kile kilichotokea Serena Hotel kwenye mkutano kama huo wa Hersi na Arafat, unakupa picha mbaya kwa tasnia yetu. Kazi yetu ni kuhabarisha umma bila kuchagua wala kubagua na kuchagua upande. Wagombea wote wanafaa kupata coverage inayofanana ili sera zao anasema ziwafikie zaidi wapiga kura. Hii bila kujali ukienda unapata nauli au hupati. Kazi ya msingi ni kutoa habari kabla ya kufikiria nauli ama bahasha kutoka kwa mgombea. Tunajiingiza kwenye makundi, ndiyo maana baadaye tunadharaulika na kuonekana sio kitu. Mtu hawezi kutumia halafu akakuthamini kwa kiwango kile kile. Ukishaitumia, anasema condom, kuna wakati hata anasema kuiangalia unaona kinyaa. Tujikite kwenye kufanya kazi zetu za msingi bila ubaguzi kwa misingi ya ukwasi, upatikanaji wa nauli, jinsi, kabila, ukanda, nasaba na mambo mengine. Tukifanya hivyo heshima yetu itabaki, hakuna atakayethubutu kutuvagaa kwa namna yoyote. Turudi mstarini, muda ni sasa, ameandika Jemedari Saidi Kazumari, kuonekana na sehemu ya tukio ambalo limeonekana kutopewa mwitikio mkubwa zaidi na waandishi wa habari la kwenda kufanya coverage ya mgombea wa kiti cha makamu wa rais Young Africans Bi Suma Mwaikenda pale makao makuu ya club jijini Dar es Salaam katika sehemu ya mchakato ambao unaonekana kufanyika. Unazungumziaje hiki ambacho amekiandika Jemedari kumhusisha Hersi Saidi? Anasema tukisema kuna mgongano mtaona chuki, yani kwamba inawezekana Yanga tayari wameshatengeneza mazingira kwao ambayo wanaona kuwa ni sahihi zaidi kiasi cha mgombea wa urais ambaye anakwenda na kombe katika kampeni zake. Unalionaje hili ambalo limezungumza? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.